Dudubaya Konki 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 Master, mnyama fulani hivi ambaye anajiita yeye ni mwanaharakati, au sio? Ya, anafanya harakati za kimziki. Sasa hivi tena akaibuka na jambo jingine kama ambavyo anajiita yeye ni mwana revolution, au sio? Ya, mwana mapinduzi. Sasa anadai kwamba yeye hataacha hizo harakati zake za kimziki na kila siku atahakikisha kwamba anaendeleza harakati zake za kimziki. Ijapokuwa kuna wengine wanasema kwamba Dudubaya anasumbuliwa na pombe, Dudubaya ni mrevi, Dudubaya sivyo hajitambui, akili zake design kama ziko nusu, ziko chenga fulani hivi. Kwa hiyo hata kitu anapokuwa anazungumzia wanaona tu ni kama tahila, au sio? Ya, hayo ni maoni ya mashabiki. Lakini Dudu yeye anasema ni mtu fulani hivi ambaye anajitambua, anafanya kitu ambacho anajua kweli hiki kina maana kwenye jamii, au sio? Ya, na vile anajiita kwamba yeye ni mtu wa Mungu, ananyoshaga vidole vitatu alafu anasema Bwana sijui Roho Mtakatifu na vitu kama vile. Kwa hiyo design kama anaonekana kwamba moyoni mwake tayari ana Mungu, lakini hizo ni harakati tu ambazo anakuwa anazifanya za kimziki. Sasa design kama kipindi anaendesha hizo harakati zake, kuna mambo mengi ambayo anakuwa anakutana nayo, lakini leo ameamua kutangaza rasmi kwamba kwa wale wote ambao wanahisi kwamba yeye atakatishwa tamaa na maneno yao, wamejichanganya, yani wataendelea kusubiri sana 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 sana, lakini yeye hawezi kuacha. Sasa amesema kwamba amekaa na uongozi wa Wasafi TV, Wasafi Media, manake hapo sasa nitakuwa nazungumzia uongozi wote wa ile TV ya Wasafi, au sio? Au Wasafi yote kwa ujumla. Wameweza kukaa naye alafu wakamwambia kwamba design kama hayo hizo harakati zake ambazo anakuwa anazipiga, serikali imeweza kuingilia kati na imemkataza kwamba asiendelee tena, au sio? Ya, sasa baada ya yeye kuambiwa hivyo na uongozi wa Wasafi akaona si kitu, akaamua aweke clip kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambia kwamba yeye hawezi kuacha kufanya harakati. Sasa mimi nitaenda kukusikilizisha hiyo clip ambayo amerusha, alafu then tutaangalia na maoni ya watu wamesemaje. Hebu msikilize kwanza hapa Dudubaya.
Eti unakaa na Wasafi Media eti wanakwambiaje? Basi kausha, usiongee sana. Viongozi serikalini wanasema unaongea sana, mpaka wanatuambia tusikae na wewe sijui na nini. Hizi harakati, huu mziki umechezewa toka enzi za Sikinde na Msondo. We have to look future, tuangalie kuna watoto wajukuu, vitukuu. We have to make a good platform. Alafu wewe unaniambia mimi maneno ete hebu kausha. Hii kauli yangu haikatwi na mtu yoyote. Hii kauli ya kimamba oil chafu ilivyo life. I am konki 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 master.
Sasa baada ya pale maoni ya watu ni mengi sana. Kwanza baada ya kurusha hiyo clip pale chini akaandika kwamba kaeni na hao viongozi wenu, sisi ndo Mambas for Life. Unaona? Alafu akawatagi pale Wasafi TV na Wasafi FM kwamba design kama wakae nao viongozi wao hao, yeye hawataki na hataki kupokea ushauri wowote ule ambao ameambiwa, au sio? Sasa kuna huyu hapa kwanza anasema kwamba du, kweli wewe kidume, na kupongeza kwa ujasiri ulionao, kweli wewe ni mamba, kweli una harakati mpaka umewagomea WCB, kweli wewe ni hatari. Unaona? Kwa design kama watu wanaonekana pia kumkubali, kama huyu hapa ambavyo amesema kwamba yeye amemkubali, kweli yeye ni mwanaharakati, hataki kupokea ushauri wa mtu yoyote yule ambao anaona kwamba unamkwamisha harakati zake, au sio? Ya, kuna mwingine anasema kwamba du, kweli wewe unazeeka, yani unazeeka tena vibaya, unasumbuliwa na pombe. Kama hao ndo alikuwa anakulisha, lakini sasa hivi unaonekana kuwagomea. Kweli wewe ni mamba. Design kama huyu hapa anamwambia kwamba amezeeka, anasumbuliwa na pombe. Huyu hapa anasema punguza pombe mzee, thamani yako unashuka kila kukicha. Unaona yeye kwamba watu wanamchukulia kama nilivyokuambia kwamba watu wengi wanamchukulia ni mlevi tu. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba nenda tu zako, hekima busara inahitajika, watu hawapigi harakati kama hizo. Tatizo huna busara, hekima ndo zilo. Tumia kauli nzuri za kiungwana, si matusi kama unavyotumia. Sisi tunajiheshimu, basi piga chini ukiona si vyema. Unaona? Kwa huyu hapa design kama anamshauri kwamba hata kama anafanya harakati basi design hawa anatumia hekima. Unaona? Hekima, busara, lakini sio kwamba yeye kama ambavyo alivyo kwa sasa hivi anaonekana kabisa kwamba busara na hekima kwake ni zilo. Yeye anasema kwamba hata wenyewe pia wanapigaga harakati, lakini design kama wanajiheshimu. Unaona?
Ya, kuna mwingine akasema kwamba yani wewe unajifanya sana kwamba umeyaweza maisha. Sasa hivi Wasafi wamekufukuza, utaelekea wapi? Clouds au design kama anamuuliza kwamba kwa sasa hivi design kama anaonekana hayuko sawa na Wasafi. Sasa ataelekea wapi? Atarudi tena Clouds au ataenda wapi? Lakini mamba Dudubaya sidhani kama anaweza akafanya huo ujinga kwamba arudi Clouds na alivyokuwa akiwaponda hivyo, sidhani. Kuna mwingine akasema kwamba achaga bangi mzee, kaa utulie, maana huna news, umeisha zeeka, alafu unatamani kuwa kama zamani. Unaona kwamba akae atulie kwa sasa hivi. Dudubaya umri wake ni mkubwa, kwao asitamani kurudia yale maisha ya kizamani, maisha ya ujanani au maisha ya enzi za nyuma, wakati sasa hivi umri wake umeenda. Kuna mwingine akasema kwamba du, pole sana mzee Clouds, umenyea kambi, Wasafi sasa wamekuhalishia, nilijua tu. Du, kweli unapitia magumu sana, rudi kanisani mzee ukaombewe tena, nahisi utakuwa na laana fulani hivi ambayo inakufuata, jichunguze vyema. Unaona kwamba design kama anampa pole kwamba Clouds tayari ameshanyea kambi, maana kila siku alikuwa anawatukana Wasafi na wenyewe wamemwalishia yani kwamba wamemfukuza. Sasa ataelekea wapi? Huyu hapa anamshauri kwamba arudi tu kanisani. Kuna mwingine akasema kwamba kwa hiyo mzee, unatuthibitishia ngoma zako hazitopigwa tena Wasafi TV na Wasafi Radio? Anauliza tu swali kwamba ngoma zake hazitopigwa tena Wasafi TV na Wasafi Radio au ndio inakuwaje? Kuna mwingine akasema kwamba du, we jamaa kweli ujitambui, yani unaondoka kila sehemu, sasa utaelekea wapi? Ngoma zako nani atapiga? Hauna hata media. Unaona kwa design kama huyu hapa anamshangaa kwamba sasa hivi ngoma zake zitapigwa wapi? Na bezo yetu unajua kwamba kwa sasa hivi Dudubaya anakuwa anaimba tu zile ngoma zake za zamani, si mtu fulani wa kutoa nyimbo kila siku, au sio? Ya, kuna mwingine anasema kwamba Konki, njaa imebana, umenyimwa pesa kila sehemu, sasa hivi mnajitoa kila sehemu. Kwamba design kama Clouds walimnyima pesa, Wasafi wamemnyima pesa, ameamua jiondoe, au sio? Ya, huu ni ushauri tu wa mtu fulani hivi, siwezi kumtaja jina. Kuna mwingine akasema kwamba vipi show ya Kigoma walikulipa au umeishia kupanda treni tu alafu nakula migebuka? Anaulizia bwana, ile show ya Kigoma vipi, walimlipa Dudu au ndio inakuwaje? Kwa sababu amerudi tu design kama na kukorofishana nao kwamba hataki tena kitu chochote kuhusiana na hao watu. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba kwani una mkataba nao wasikupangie mamba ropoka ya ela yote. Unaona kwamba yeye aendelee tu kuropoka, yani chochote kile ambacho anahisi kiko sahihi aropoke, kwa sababu hana mkataba wowote ule na WCB, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba bro, rest in peace. Kama ulikuwa hujui fans wa WCB ndo walikuwa at least wanakupa support, ila kwa sasa tafuta shamba ulime kwanza, what are you fighting for? Anauliza kwamba hivyo unapambania nini? Kwanza wale watu ambao walikuwa wanakushabikia wewe ni wale fans wa WCB. Sasa hivi kajitoa WCB, wapi ambapo ataelekea? Unaona eh? Kwa design kama watu wanamshangaa. Kuna mwingine akasema kwamba umechezea shilingi chooni Konki, hakuna wa kukubeba tena, utasugua benchi mpaka jinsi zote ziishe. Unaona kwamba huyu hapa anamshangaa kwamba Dudubaya akachezea shilingi chooni kwa sababu ametoka WCB na ndo watu ambao walikuwa wanampa msaada, sasa hivi ataelekea wapi? Kuna mwingine akasema kwamba mimi nilitaka kushangaa Wasafi wakubabatikie wewe chizi hivyo ulivyotoroka Milembe ndugu yangu utosikika kabisa. Unaona kwamba anashangaa kwamba alikuwa anashangaa Wasafi mbona wamemng'ang'ania hivi Konki, imekuwaje yani, kuna nini ambacho anawapa Wasafi TV au Wasafi Radio au Wasafi Record Label ya Wasafi, kwa sababu walionekana wako naye bega kwa bega. Chizi amemuita kwamba ni chizi aliyetoroka Milembe, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba umenyimwa posho na nilijua tu ukirudi kutoka Kigoma hautopewa pesa yoyote ile, na hata kama ulipewa basi ulipewa pesa ambazo si za kutosha. Unaona eh? Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba alijua tu kipindi ameelekea Kigoma, right, kama angepewa pesa basi singepewa pesa nyingi sana kumtosha, au alipewa posho au alinyimwa posho. Unaona eh? Kwa hiyo ndio maana ameweza kuingia katika bifu na WCB. Aisee, comment ni nyingi sana. Kuna hapa anasema kwamba we mzee si bure, utakuwa unalaana mzazi mmoja wapo. Wallahi tena si bure. Unaona eh? Kwa huyu hapa anasema kwamba design kama Dudubaya atakuwa na laana ya mzazi mmoja, kama si mama basi baba, kama si baba sijui nani, lakini mzazi ni mmoja, au sio? Wazazi wapo wawili, kwa hiyo anadai kwamba mzazi atakuwa ni mmoja ambaye Design kama laana yake inamfuatilia Dudubaya. Aise, nini maoni yako kama shabiki na mfuatiliaji wa Dudubaya? Dudubaya kwa sasa hivi kajitoa rasmi katika record label ya WCB. Uongozi wote wa WCB wamejaribu kukaa naye, wamshawishi kwamba aache kupiga hizo harakati zake kwa sababu serikali imeweza kuingilia kati, lakini kagoma. Nini maoni yako kama shabiki na mfuatiliaji? Hebu shusha komenti yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.